Naomba muangalie huyu. Unaona unavyomwangalia? Wima, si ndio? Alafu muangalie mtoto. Ndicho Mungu anachofanya kila siku mbinguni. Naomba muangalie huyu. Uko wima, si ndio? Kwa sababu wewe ni mkubwa, si ndio? Haya, muangalie huyu. Kwa nini ameinama? Kwa sababu ni mdogo. Hiki kitendo cha kuinama ndicho Mungu anachokifanya kila wakati. Anapoiangalia dunia ni kama amenyenyekea. It's like God is humbling himself. Lakini ukimwangalia huyu unamwona kawaida. Lakini napotaka kumwangalia huyu lazima niangalie namna hii. Kwa nini? Ndicho Mungu alivyo, na ukuu wote alionao na mamlaka yote alionao. Anapoiangalia dunia na akaiangalia mbingu, anainama. Anasema anyenyekeae anapoitazama dunia, anapoitazama mbingu. Kila Mungu anapokutazama na kukuangalia, kukulinda, kukusaidia, amenyenyekea. Anasema anyenyekeae anapoitazama dunia, anapozitazama mbingu. Pamoja na kwamba yuko mbinguni, bado anaziangalia mbingu namna hii. Nani aliye mkuu kama Mungu wetu? Na moja ya sifa ya ukuu ni unyenyekevu. You never be great until you humble yourself. Hakuna mtu atakuwa mtu mkuu mpaka amejifunza kunyenyekea. Chochote unachoona Mungu anakifanya kwenye maisha yako, kama yeye unyenyekea anapotutazama, tu wadogo sana mbele ya macho yake, huinama na kututazama sisi. Nini kinakuzuia wewe usinyenyekee?
Anyenyekeaye kutazama
Safi, anyenyekeae kutazama. Kiingereza anasema vizuri sana, who humble himself.
mbinguni na duniani.
Yaani anyenyekeae kutazama mbinguni na duniani. Ukitaka ufarakane na Mungu, kataa unyenyekevu. Ni Mungu mnyenyekevu na anawanyanyua wanyenyekevu. Wanyenyekevu saa zingine wanaonekana kama wajinga, lakini Mungu ana kazi na wanyenyekevu. Angalia namna Mungu alimuinua Daudi. Porini ametupwa huko, anaachwa huko, ametelekezwa. Hata hadi karamu inaandaliwa nyumbani, sadaka inaandaliwa, nabii anakuja, wamepika na vyakula, hawamwiti Daudi. Yaani wote wako nyumbani wanakula, Daudi amesahaulika. Alafu Mungu anasema hakuna watoto wengine. Sema yuko mmoja tu kadogo huko kanachunga chunga kondoo, anasema hatutakula wala hatutakunywa. Nikukumbushe neno, ukiwa mnyenyekevu hakuna nafasi yako mtu ataichukua. That's a bad thing. Ooh. Daudi ingekuwa na kiburi cha moyo, ile siku ile nafasi yake angepewa Eliabu. Kwa sababu maandiko yanatuonyesha wazi kabisa kwamba Samuel alikuwa tayari kumpaka Eliabu mafuta, kwa sababu alikuwa ni jitu linajionyesha ni likubwa. Bwana akamwambia, we usinyooshe mkono wako ukawatia mafuta, kwa kuwa mimi Mungu siangalii kama wanadamu waangaliavyo. Kuna nafasi nyingi umezipoteza kwa sababu ya kiburi. Hakuna mtu mnyenyekevu ambaye nafasi yake inaweza ikachukuliwa na mtu yoyote. Haiwezekani. Na hata wakiichukua, Mungu wanyang'anya kwa aibu. Hakuna nafasi ya mnyenyekevu inaweza kuchukuliwa, haipo. La sivyo Daudi ingechukuliwa, wangeichukua. Maana hayupo wala hakumbukwi. Bwana asifiwe sana. Sio tu kwamba hayupo, pia hakumbukwi kama yupo, lakini nafasi ndio yake. Hakuna nafasi ya mnyenyekevu inaweza kuchukuliwa, haiwezekani. Sema unajua kuna sema nikiendelea kuwa mjinga hivi watanichukulia hivi nafasi yangu. Madam, kuanzia hapo umeshapoteza hiyo nafasi. Nikiwa mzembe mzembe inabidi nisimame hapa niwaonyeshe. Kiwa mjinga mjinga watanichukulia nafasi, imeshachukuliwa tayari. Yaani mpaka useme namna hiyo imeshachukuliwa. Hakuna nafasi ya mnyenyekevu inaweza ikachukuliwa, haipo. Daudi si tu kwamba hakuwepo, alikuwa pia hakumbukwi. Kwa hiyo hata angepakwa Eliabu mafuta kwa bahati mbaya, watu wote wangeona ni sawa tu. Lakini kwa sababu Mungu huwainua wanyenyekevu, ukiwa mnyenyekevu unatunziwa nafasi yako na Mungu, inalindwa, inalindwa. Na kuambia watafanya vurugu, kama ni ofisini, kama ni wapi, watafanya kila wanachokifanya, lakini ile nafasi yako Mungu anakutunzia.
Lakini ukiwa na kiburi, ile nafasi yako Mungu anainyang'anya, anampa mtu mwingine. Muulize Sauli, atakwambia. Mungu anamwambia Samuel, hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi Mungu nimemkataa? Mimi nimeshamkataa, wewe utamlilia hata lini? Kuna watu Mungu anawakataa. Na mtu akiwa na ugomvi na Mungu, wewe ukamsaidia, umenunua vita na Mungu. Na ndio maana kuna watu walipowasaidia wakajikuta kwenye mabaya. Kuna watu wananifuatilia hapo, walifanyiwa figisu za kila namna, yamkini kwenye ofisi hizo, waondolewe, wang'olewe, lakini wakashangaa kwa kadri unavyofanyiwa figisu, hata kama ulishushwa vyeo baadaye wanakukumbuka, Mungu anakunyanyua kutoka kule. Kamuulize Yusufu. Yusufu ndugu zake walikasirika, wakasema anajidai anaotaota ndoto. Hawajajua mwenzake ni mnyenyekevu wa moyo. Ndio maana Biblia inasema moyo uliopondeka na kunyenyekea Mungu hata udharau. Wakamfanyia figisu Yusufu, wakamkamata, wakaenda wakamtupa kwenye shimo. Ndugu zake hawa watu. Hey, wanadamu ni hatari. Wakamshika ndugu yao, wakamchimbia shimo, wakalifukua, wakamtupa huko kwenye shimo. Alafu wakakaa na kile chakula wakala. Ameleta nini? Nyama ya mbuzi, ya kondoo. Tuendelee na msosi. Hao ndio watu. Daudi anasema kama si Bwana aliyekuwa pamoja na sisi, wangetumeza tungali hai. Mwanadamu ni mbaya sana akiharibika moyo. Ni zaidi ya simba. Ni heri simba porini kuliko mwanadamu aliyeharibika moyo. Hujasikia mtu ameenda ameua? Nilikuwa nasikiza taarifa ya habari jana, wameenda wamemuua binti wa watu, amesomeshwa mpaka form 6 ndo anakaribia kuingia chuo, wakaenda wakamteka Mbeya hapo, wakamteka. Walipomteka wakampigia baba yetu pela au tumtese mtoto wako. Wanamrekodi kumuonyesha wanavyomtesa mtoto. Yule baba akatuma hela, wakaenda wakamuua yule binti, wakamweka kwenye vibanda, wakamchoma na moto. Wanadamu hao waangalie tu hivi. Wakiwa kimya imaanisha waongei. Mwanadamu anaongea sana akiwa amenyamaza. Huku kunaongeaga huku. Hata wewe mwenyewe mwingine huko hapo kunaongea hivi, mchungaji wa wapi? Ametokea wapi? Yaani mdomoni uongei, lakini nje unavyoongea. Yaani nje unaonekana unafuatilia somo, lakini unaongea moyoni unayajua mwenyewe. Ni heri simba porini kuliko mwanadamu aliyeharibika moyo. Anasema hatutamwacha mpaka aibike. Hawana upendo wa Mungu ndani yao. Tani kukumbusha kwamba wakamtupa Yusufu kwenye shimo, wakachukua na chakula alichowaletea, wakakaa wakala. Alafu wakaendelea na story. Wanasema tumeshamalizana naye. My God. Wakaona msafara wa Waishmaeli unapita. Ndugu yao mmoja akamwambia, sasa haina sababu ya kumtesa ndugu yetu hivi. Kwa nini kuliko afe na njaa hapo tumwache? Tumuuze tu utumwani. Nafasi ya mnyenyekevu huwa inatunzwa na Mungu. Wakamtoa kule kwenye shimo, wakamwambia, wewe shika kamba hiyo. Shika vizuri usije ukavunjika kiuno. Maana wewe tunakuuza utumwani, ukivunjika kiuno haufai tena kuuzwa. Shika sawa sawa. Yusufu anasema asante kaka. Anaonyesha unyenyekevu. Umewahi kuonewa alafu bado ni mnyenyekevu? Au unasema hawajanijua hawa? Yaani wanafikiri mimi nimeokoka nikawa mshamba. Ukinijia mbele na mimi nakuja mbele hivyo hivyo. Ukiona unasema maneno ya namna hiyo, wewe ni mfu. Hujajua bado wokovu ni nini. Yesu akatufundisha akasema, wakikupiga shavu hili ujauze na hili. Alikuwa anamaanisha nini? Take a step in your heart to humble. Ili Mungu akupiganie lazima uwe mnyenyekevu. Sema amina. Wakamuuza Yusufu. Alafu walivyo wabaya wakasema tuchinje kondoo, tumwagie nguo zake damu, alafu tumpeleke. Angalia watu walivyo wa ajabu. Wakamwaga damu kwenye nguo ya Yusufu, wakaichukua wakampelekea mzee, nafikiri ni nani? Yakobo. Akamwambia, bwana, mtoto wako tumemkuta ameliwa na simba, ameisha, tulichobahatisha tu ni nguo zake hizi hapa. Biblia inasema Yakobo akamuombolezea mtoto wake kwa siku nyingi. Analia tu akishika zile nguo, anasema jamani, huyu simba na alaaniwe. Kumbe simba ndio wao. Yusufu naye huyo akauzwa utumwani. Walipoenda kwenye soko la watumwa, Mungu akasema hamna namna, ili maono yako yatimie, nataka ununuliwe na Potifa. Kwa hiyo akampa kibali cha kuwa front kwenye soko la watumwa. Potifa alipokuwa anakagua manjemba, Akagusagusa Yusufu akasema hii inanifaa. Akachukuliwa. Mungu anamtunza mnyenyekevu ili ampe nafasi yake. Haiwezi kuchukuliwa nafasi ya mnyenyekevu. Lakini nafasi za wenye viburi zote zote huwa zinachukuliwa na watu. Haijalishi utaenda wapi, lakini nafasi ya mwenye kiburi huwa inanyang'anywa. Mungu anaichukua kwenye mikono yake. Akaenda kwa Potifa. Yusufu naye ni kijana mnyenyekevu. Yule mama anamtaka kila siku. Lala na mimi, lala na mimi. Ah, mimi sitaki, lala na mimi. Akamwambia wewe usiutake, takuonyesha. Hila kamkamata, taka kulala naye, akamwambia ni heri ubaki na mavazi, lakini hujaninyang'anya nilichobeba. Akamwachia nguo. Yule mama akaanza kupiga ukunga. Amenibaka, amenibaka. Kwa mara ya kwanza nguo ilitumika kama ushahidi ameua, amekufa. Mara ya pili nguo inatumika kama ushahidi amebaka. For the first time the clothes were used as a man was dead. This time the same clothes. Nguo ile ile inasimama kama ushuhuda ya kwamba amebaka, akatupwa gerezani. Nguo ile ilipeleka akapelekwa utumwani, nguo hiyo hiyo inampeleka gerezani. Na nataka niseme nini? Nguo inatafsiri nafasi, garment ulionayo, nafasi ulionayo. Nafasi ulionayo ndio itakayoamua aina ya vita utakayopitia. Kama huna nafasi yoyote, hawezi kuwa na vita. Akatumwa utumwani huko. Akaenda gerezani, akakaa gerezani sana. Mungu anamwandalia nafasi yake ya unyenyekevu ili nafasi yake isikaliwe na mtu mwingine. Akakaa gerezani, baadaye waonyeshaji wa mfalme wakaota ndoto, akawatabiria, akawaambia ndoto yenu tafsiri yake ni hii na hii, mtatoka, huyu itakuwa hivi na hivi na hivi. Akamwambia huyu mmoja usinisahau. Huyu jamaa naye akatoka, si akamsahau bwana. Akaendelea na maisha. Wanadamu kazi yao ni kusahau. Mwambie jirani yako wewe unanikumbusha. Mwangalie usoni, usiogope. Mwambie naomba wewe unanikumbusha. Najua umeokoka lakini tunakumbushana. Si ndio eh? Sema amina. Mwambie jirani yako uwe unanikumbusha. Na ukiwa na rafiki mzuri ukiinuka ukiwa na kiburi atakukumbusha. Hii mbona kama kiburi hii? Halafu usinune. Amekukumbusha tu. Maana kusahau ndio maisha. Siku moja nilimkumbusha rafiki yangu yuko hapa, nikamwambia usilisahau titi ulilonyonya ukiwa na njaa. Sema amina. Yaani titi ulilolinyonya wakati una njaa usilisahau. Usilitemee mate. Unaona matiti ya bibi zetu kule vijijini hayaonekani, mengine yameshakaa kama mnyaa. Lakini ndo limenyonyesha baba yako. Usilidharau na ukalisahau titi ulilolinyonya wakati una njaa. Kwa sababu ni muhimu kukumbushana. Tunachotaka ni tufike mbinguni. Basi kuna mwingine atakayeachwa. Kanisa la sasa halikumbushani. Na hata ukimkumbusha mwenzako anashindana na wewe. Wana viburi. Watu wanataka majina, hawataki Mungu awe na jina, wanataka wao na wewe majina. Ora mashaka basi. Watu wanataka watukuzwe wao na si Mungu atukuzwe. Watu wanataka heshima na si Mungu apewe heshima. Tukumbushane. Mwangalie jirani yako, mwambie unikumbushe. So unahitaji mtu wa kukukumbusha. Kukukumbusha ya kwamba mwenendo wako na njia unaoiendea sio sawa. Na si kwa nini Roho wa Mungu ananiambia kwa uchungu sana, nasikia uchungu sana ndani ya moyo wangu. Unahitaji mtu wa kukukumbusha. Na usichukie wanaokukumbusha. Usifanye vita na wanaokukumbusha. Wanaokuonyesha ya kwamba mama fulani hapo hujaongea vizuri. Hii sio namna watakatifu wanatakiwa kwenda. Usifanye nao vita. Usishindane nao. Wapende tu, maana Mungu amewatoa. Usishindane na watu ambao Mungu amewaweka ili wakukumbushe. Sijui kwa nini Roho Mtakatifu anasisitiza sana hapa. Parakababo suprahatai. Nataka uinue mikono mwambie Mungu, naomba gusa watu hao wananikumbusha.
Mwambie Mungu hivyo. Just pray in a minute. Haujui kila kitu, haukumbuki kila kitu. Mwambie Mungu, inua watu wa kunikumbusha. Inua watu wa kunikumbusha. Inua watu wa kunikumbusha. Orabasakarabashandorobosi. Rima koria masai kabalat. Kama unaweza kulia machozi, mwambie Mungu, nipe watu watakaonikumbusha. Safari yako haiko salama kama huna wa kukukumbusha. Dada, hujaweza kujisimamia we mwenyewe, unahitaji kukumbushwa. Wamama wenzako watakao kukumbusha, mchungaji atakaye kukumbusha. Kuria basaka pararararaboshandarabakatosi ihanda borobosika namai ina malaka baba babosika. Mwambie Mungu, niinulie watu wa kunikumbusha, na moyo wangu hautainuka, sitakuwa na kiburi. Fedha zitakapoongezeka, mali zitakapokuja, chochote nitakachokuwa nacho, Bwana, inua watu wa kunikumbusha. Safari hii bado ni ndefu, niinulie watu wa kunikumbusha. Karamanda kasobra hatai. Inua watu watakaotukumbusha ili tusipotee, tusiliaibishe jina lako mbele ya mataifa, tusiwaibishe watu, tusiliaibishe kanisa lako. Inua watu, watu wenye upendo, wasio na chuki, watu wasio na mashindano, wasiotamani nafasi tulizonazo, lakini watu wenye upendo. Mashakarabalaka sobra hata. In the name of Jesus we pray. Yusufu akatoka gerezani, akaenda kwa mfalme kufasiri ndoto. Alafu baada ya kufasiri anasema, tafuteni mtu miongoni mwenu. Mfalme anasema, tupate wapi tena mtu kama wewe? Hakuna nafasi ya mnyenyekevu inaweza kuchukuliwa. No, this is a proof. Anasema tupate wapi tena mtu kama wewe ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake. Alisema hii nafasi naweza mkampa yoyote, lakini Mungu watunzia wanyenyekevu nafasi, na hakuna nafasi ya mnyenyekevu inaweza ikachukuliwa. It's just a matter of time. Anasema tupate wapi tena mtu kama huyu ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake? Ndipo Yusufu akawa waziri mkuu kama alivyoota, kama alivyokuwa anawaambia watu, kama alivyokuwa anaota, kama alivyokuwa anawaambia watu. Nataka nikukumbushe, Mungu hunyenyekea anapowatazama wanadamu. Mungu anataka ujifunze kunyenyekea ili akufikishe pale anapotaka kukufikisha.